Kwanza kabisa ningependa kutambua naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, His Excellency Rigathi Gachagua. Pia natambua viongozi wote wa kisiasa kutoka kwa governors mpaka MCAs. Natambua mgeni wetu mkuu wa leo, the latest bishop in Kenya, Bishop Lelei, na bishops wetu wote wakiongozwa na Bishop Kimengich ambaye ni city father mmoja ambaye tuko naye sehemu hii. Natambua all the priests, wanakwaya, Wakatoliki wote. Tumsifu Yesu Kristo. Leo bishop tumekuwa Makatoliki. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa Catholic najua tu maneno mawili, kwamba kitu inaitwa fumbo la imani. Hiyo ni kwamba Yesu alikuja, ameenda mbinguni na atarudi. Kwa heshima tulisahau kutambua seneta wa Kajiado, Seneta Seki, makofi kwake. Mjumbe wa Baringo Kandie, makofi kwake. Mjumbe mwingine kutoka Central Kokoyo, ha? Na ule mwingine, asante sana wajumbe wawili. Na pia nataka niseme kwa heshima kubwa, hatutaongea. Tuliambiwa na tukaongea kama viongozi, tutapatia naibu wa rais atushauri na apongeze kiongozi wetu mpya wa kiroho, kiongozi wetu Bishop Lelei. Kwa wakati huu, kwa unyenyekevu, nachukua nafasi hii yote ya Uasin Gishu, wakazi wa Uasin Gishu, waamini wa Kikatoliki, viongozi wa Kiplimo Lelei, na pia sisi watu ya Uasin Gishu. 25 alibatiza Uasin Gishu na kutuita Royal County kwa sababu president anatoka hapa, na hiyo ikanifanya nikuwe automatically royal governor. Wetu royal, women rep royal, wajumbe na kila mtu, we are a royal county. Tunakushukuru sana government. Tulisema tutafanya kazi na makanisa yote na all our programs tumealign tukijua kwamba every weekend kuna makanisa wanakutana dhehebu mbalimbali, na tumejitayarisha kabisa tufanye kazi pamoja. Hata hivi vile mmekaa hivi, pia sisi tumehusika mahali pakubwa, kwa sababu wakati Yesu atoa zawadi kulingana na vile umefanya. Kwa hivyo Uasin Gishu hatutachelewa, tuko mbele. Alafu pia Your Excellency, kwa sababu umekuja kwetu, wewe ni rafiki mkubwa sana ya Uasin Gishu, na ulituambia wakati president anapanga uchumi huko utakuwa unakaa pande hii. Sisi tumekuwa tumekufurahia kutoka Nandi, Elgeyo Marakwet na hapa. Tunasema ukikuwa hapa jisikie nyumbani. Tangu jana na leo, hata kesho utakuwa hapa, hapa ni nyumbani. Sisi wote viongozi na wakazi wa hapa tunasimama na wewe na tunakupenda wewe. Umesema you are a truthful man. Hata ukiangalia sura zetu hapa tunasimama na wewe Mheshimiwa Naibu wa Rais, na ukitembea hapa ufurahi. Ile story nyingine yote ya kusema nini, si tumesema tuko tunasimama na wewe na tunataka wewe ufurahie sehemu hii ya Uasin Gishu. Ya mwisho, Naibu wa Rais, kazi zote za kaunti zinaendelea mbele. Ile ya serikali, ile affordable housing yenye mlikuja kulaunch inaendelea. Kidiwa sasa tayari Uptake iko juu sana, imebaki kidogo tu watu wananunua. Na mimi nataka niambie Wakristo, tafadhali jiunge na ile kitu inaitwa Boma Yangu, ndio upate nyumba hapa town, kwa sababu rate at which inaenda iko juu sana. Ile market yetu mli launch inaendelea, Kibes inaendelea kule Moiben na mengine yote, kwa sababu leo haikuwa ni siasa, leo ni mambo ya kiroho. Ningependa kwa heshima kubwa tusimame wote ili tukaribishe naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua.